Movie inaanza, bidada pamoja na mchizi wanaingia mageto. Sasa huyu binti kamnunua huyu mwamba ili aje ampelekee moto. Cha kwanza mchizi alivyoingia tu akapiga hiki kitanda makofi kama yote, ni pa pa pa. Akasema hakika huu uwanja unastahili kuchezewa mechi. After hapo akamwambia binti kwamba vipi, mimi nahisi joto sana, naomba twende tukaoge kwanza. Binti akamwambia hapana, mimi siwezi nikaoga. Hivyo kama unahisi joto nenda ukaoge tu. Basi mchizi akatoka na kwenda zake bafuni. Sasa mchizi akiwa bafuni, bidada ikabidi kumpigia simu rafiki yake na kumwambia kwamba rafiki yangu, huyu mtu ulionitumia linki nipo naye, lakini kiukweli namuogopa, nahisi kabisa ana mambo ya ajabu zaidi. Rafiki yake akamwambia sikiza nikwambie kitu, wewe mwenyewe unajua kabisa una muda mrefu hujakutana na mwanaume, na huyo mchizi ndio kutumia linki hapo, huyo mwamba ni fundi, yani atakufikisha kokote kile unakotaka. Sikiliza, ukichezewa nafasi utaijutia. Rafiki yake akamwambia ah, mimi kiukweli mimi nashindwa kuelewa, yani kiukweli natamani hata niondoke tu humu ndani, maana namuogopa. Rafiki yake akamwambia sikiza nikwambie kitu, usimuogope, huyo ni mwanaume kama wanaume wengine, anaweza kukupatia chochote kile unachotaka. After hapo nini, rafiki yake ikabidi kumkatia simu tu. Sasa bidada baada ya rafiki yake kumkatia simu akawaza sana, akaona hapana, huyu mtu inawezekana ameenda kunipakia na mkongo, hivyo akija huku ndani atanipelekea moto wa kutosha. Mimi hapa ninamuogopa, anaweza akaniumiza. Hapa la msingi ni bora nichukue vya kwangu nisepe zangu. Basi binti akachukua mkoba wake pale ili asepe zake. Kipindi anataka kusepa tu, mwamba akamuita, hello hello mlembo. Bidada akashtuka, ikabidi kujichekesha pale ya nakusikiliza. Sasa mwamba advertise ya kwanza akafunua taulo pale, kisha akautikisa ule mzigo. E bana, binti alivyouona akasema Yesu! Ai, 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 ai. Mwamba akamwambia we vipi, mbona unamuita Yesu kwenye mambo ambayo astahili kabisa kuitwa? Bidada akamwambia hapana. Basi mchizi akamsogelea pale akamwambia vipi, mbona kama unaogopa? Kwani ni mara yako ya kwanza kufanya hiki kitu? Binti akamwambia ndio, ni mara yangu ya kwanza, kiukweli nauoga sana. Mchizi akamwambia usijali, mimi nipo, nitakufundisha. Bidada akamwambia ni sawa, nimekuelewa, lakini nilikuwa na ombi moja, hebu simama kwanza pembeni pale. Mchizi akamwambia nisimame pembeni kufanya nini? Huu ndio muda wa kukiamsha basi. Mchizi akamgusa sehemu fulani, bidada akaruka. Hey! Mwamba akamwambia ehe, sasa hapa ndo naanza. Alafu nataka uketi hapo kitandani, ukisha keti mguu mmoja uende kushoto, mwingine kulia. After hapo nini, mimi nitaingia hapo katikati, nitailamba. Bidada akamwambia hebu subiri kidogo basi, nataka nikavue viatu. Sasa hiyo kuvua viatu, bidada akashikilia na mkoba kabisa. Sasa kipindi anataka kwenda kuvua viatu, binti anataka kwenda kufungua mlango atoke nje. Mwamba akamwambia sasa hivyo viatu naenda kuvulia nje ndugu yangu. Sikiliza, wewe vua viatu hapo hapo, hakuna shida yoyote ile. Sasa binti anatafuta namna ya kusepa, lakini mwamba naye kama amemstukia fulani hivi, ikabidi kumuuliza, umesema nikae namna gani? Mchizi akamwambia mguu mmoja uwe kushoto mwingine kulia. After hapo nini ni lambe. Si unanijua tena, mimi ni mzee wa mbalula. Sasa binti anasita kufanya kile alichoelekezwa. Mwamba akamwambia mbona kama unajizungusha sana, alafu isitoshe mimi muda wangu unaenda, natakiwa kutoka hapa nikafanye kazi nyingine. Binti akamwambia wait kidogo, naomba tukae kwanza chini angalau kidogo nishushe presha yangu. After hapo tutafanya unachotaka. Basi mchizi kabidi kumuelewa, wakaketi. Muda ukapita kwelikweli, yani wameketi tu hapa na kila mtu yuko kimya. Sasa mwamba akamuuliza, mbona muda unazidi kwenda? Na isitoshe umesema unashusha pressure tu, mimi na imani pressure yako itakuwa imeshakaa sawa. Hivyo mimi naomba unipe niichape, unipe maokoto yangu nipite hivi. Binti akamwambia, tafadhali subiri kidogo basi. Nilikuwa na ombi moja kwako, natamani tusifanye chochote kile, ila nataka tu unipe company, nataka tupige story mbili tatu, maana nilimisi hata pia kupiga story na wewe. Naomba tupige story tu, lakini nitakulipa pesa yako kama ilivyo. Mchizi akamtizama pale kisha akamwambia hamna shida, kama story tu, mbona mimi story pia naziweza. Nitakupa kampani ya story mpaka kuna kucha asubuhi. Basi binti ikabidi kufanya hivyo. Baada ya masaa machache kupita, tunaona kweli bana wakiwa wanapiga story kama zote. Bidada ikabidi kumuuliza, hivi wewe hauna mahusiano? Yani inamaanisha hauna mke? Mchizi akamwambia mimi sina mke, na isitoshe mimi ni MC, hivyo siwezi nikawa na mke kabisa. Maana nimekuwa nikisimamia ndoa nyingi sana, lakini cha ajabu zaidi hizo ndoa zimekuwa hazidumu. Hivyo mimi nimejifunza kitu kupitia hizo ndoa, na ndo maana mpaka sasa sijaoa. Lakini niliamua tu kuanzisha kampeni yangu ya kuwasaidia wanandoa wote ambao wamekuwa wakitrafiana kwenye ndoa, wamekuwa wakiumizana. Hivyo wale wanawake wote wanaoumizwa, mimi ndo nimekuwa kimbilio lao la kuwapa huduma sahihi. Sasa mchizi akamwambia kwamba tumepiga stori nyingi sana, ila sijajua jina lako, ningetamani kulifahamu. Binti akamwambia mimi naitwa Jennifer. Mchizi aliposikia Jennifer, Jeni, Jeni, jamani, yani jina lako linafanana na la ex wangu.
Yani hakika umenifanya nimkumbuke ex wangu, yani nikiwa naye geto, alafu kichwani nimeshaweka vitu vyangu, yani kichwa kinazunguka zunguka fulani hivi, afu naye ameshakula vitu vyake. E bana, akiikalia hapa juu mpaka kuna kucha, yani hakuna kupoa, ni mwendo wa kupelekea na vibe tu. Basi binti aliposikia hivyo akacheka kulikweli yani. E bana, zilipigwa stori nyingi sana. Siku iliyofuata Jennifer yuko na rafiki yake. Jennifer akamwambia Sophie kwamba kiukweli jana nimeshindwa kabisa kumsaliti mume wangu. Binti akamwambia, hivyo uko sawa kweli? Unahisi mume wako huko aliko miaka 5 yote hiyo hafanyi, anasubiria tu aje kufanya kwako? Sikiliza, acha ushamba bana. Richmond mwanaume sahihi, alikuwa na uwezo wa kukulizisha na kufikisha unapotaka. Dada akamwambia hapana, mimi siwezi kabisa kumsaliti mume wangu, nitamvumilia mpaka pale atakaporudi. Sasa binti kabidi kumuuliza, kwani wewe tayari ushadate na Richmond? Bidada akamwambia hapana, na kama ningekuwa nimeshalala naye nisinge kuconnect naye. Lakini pia shoga yangu, mimi nahisi kuna kitu unanificha. Hivi kweli kabisa umelala na Richmond mpaka asubuhi? Hakuna chochote kile mlichokifanya? Dada akamwambia ndio, hatujafanya chochote kile, ila Richmond ana vituko kwelikweli yani. Yani kanichekesha mpaka mbavu zimeniuma. Lakini pia shoga yangu, kiukweli jana nimelala usingizi mzuri sana, kiasi ambacho natamani hata leo ni upate usingizi kama huo. Basi rafiki yake akafurahi kusikia hivyo, akamwambia kama unahitaji usingizi huo tena, mtafute Richmond, ulale naye, mpige story, msifanye chochote kile. Lakini mimi nakushauri, kubali tu akutumia hata kidogo, walau upunguze upwiru. Sasa baada ya rafiki yake kuondoka, binti ikabidi kumpigia simu mpenzi wake. Sasa cha ajabu zaidi, Stanley hakupokea kabisa simu zake. Bidada akawa anajiuliza, hivi huyu mume wangu ana shida gani? Mbona kila nikimpigia simu hashiki simu zangu, na akishika muda umeenda kulikweli yani. Basi binti alijiuliza maswali mengi yasiokuwa na majibu. Upande wa pili huku tunamuona Stanley akiwa anaenjoy penzi na mwanamke mwingine. Mida ya night, Jennifer akajihisi mpweke sana, ikabidi kumcheki Richmond. Richmond akaja. Sasa alipofika hapa kama kawaida ni story tu, hakuna kufanya chochote kile. Sasa Richmond akamwambia bidada kwamba kuna siku moja nimenunuliwa na mwanamke mmoja hivi, kiukweli alikuwa amejazia sana, akanipeleka mageto kwake bila kujua yule mwanamke ni mwanamke wa mjeda. Sasa tukiwa ndani tunaendelea na mambo yetu, mume wake si akaja. Mara ghafla tukasikia mtu anaita kwa sebleni. Mwanamke aliposikiliza kwa makini ndipo alipogundua ni mume wake amekuja kwa kumsurprise. Akanambia huyo ni mume wangu na isitoshe ni mjeda. Ebane, nilipokuwa Mungu ndo anajua. Ikabidi nichukue nguo zangu bila kuvaa, nikatoka na kukimbilia koridoni. Lakini mchizi alivyoingia pale ndani aligundua kabisa humu ndani kuna mtu, ikabidi kunisakua na kwa bahati mbaya zaidi akanikamata. Ebane, alinitoa nje nikiwa wa mnyama, alinitembezea kichapo kama chote, na kama itoshi akaenda kufungulia mbwa. Nilipoona zile mbwa zinanifuata ilinibidi nikimbie, na Mungu alivyo ajabu alinipa nguvu kama Samsoni, nikajikuta nimekanyaga ukuta na kudondokea nje. Sasa yule mchizi alichokifanya ni nini? Akamchukua mke wake na kumtembezea kipigo kama chote. Nikwambie kitu, ungeziona zile mbwa hakika mwenyewe ungeshangaa. Yaani zile mbwa ni kubwa kulikweli, yani unachukua kichwa changu unaunganisha na cha kwako, ndo unapata kichwa cha yule mbwa. Hakika yale mambwa ni makubwa sana. Swali ambalo najiuliza, ingekuwaje endapo yale mambwa yangeuma kengele zangu? Maana nahisi kabisa ningekuwa nimepoteza kibarua. Binti akamwambia, sasa kama zingeuma unahisi nini kingetokea? Mchizi akamwambia, nahisi ningeishi maisha magumu sana, maana huu mtalimbo ndo ofisi yangu. Na isitoshe huu ndo unaisaidia familia yangu, maana mimi nina watu nyuma yangu kama 9 hivi wananitegemea. Bidada akamwambia 9? Akamwambia yes, wako 9, ni wadogo zangu. Unajua baba yangu kiuno chake kilikuwa chepesi sana, na hata yeye aliwahi kusema kwamba hawezi kufa mpaka hakikisha anapata watoto 10. Lakini ndio hivyo tena, Mungu alimchukua akiwa na watoto 9. Bidada alishangaa kweli, yani. Akamwambia sasa hii kazi inakulipa kweli? Mwamba akamwambia ndio, hii kazi inanilipa na inanilipa vizuri kabisa. Basi zilipigwa stori kama zote, mwisho akalala. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Jane akiwa ameamka, simu ya mchizi kaita. Mwamba ndo kurupuka pale kucheki, anayepiga ni mwenye nyumba. Mwenye nyumba anataka kodi yake. Basi mwamba ikabidi kumjibu faka pale na kumwambia kwamba hivyo mwenye nyumba vipi, mbona tunasumbuana kila siku kodi kodi, nishakwambia nikiipata nitakulipa. Mwenye nyumba akamwambia lakini muda umepita sasa, nahitaji kodi yangu. Mchizi akamwambia sikiza nikwambie kitu, kwani mimi nimehama, vyombo vyangu si vipo hapo ndani? Sikiza nikwambie mzee, nikipata pesa nitakuletea, hebu acha kunisumbua basi. After hapo nini akakata simu. Sasa Jeni akashangaa, huyu mwamba mbona anajiamini kiasi hiki? Yaani anamkoromea mwenye nyumba wake, utazani ile nyumba ni ya kwake sasa. Basi Jeni ikabidi kumwambia mchizi kwamba mimi naondoka, tazama kwenye simu yako kuna kiasi cha pesa nimekuwekea. Mchizi kutazama hivi akakuta amewekewa marundo kama yote. Ikabidi kumwambia kwamba mbona umenilipa pesa nyingi kiasi hiki, ingali kazi ndio hailingani na hiki kipato. Binti akamwambia usijali, hata stori ulizonipa ni stori nzuri sana na zimenifanya niwe mwenye furaha, hivyo hiyo kazi usiichukulie poa.
Mimi nashukuru kwa kazi yako ulionifanyia, mimi naondoka. Basi mchizi akamshukuru pale, binti akasepa zake. Ile binti ametoka, mwamba ananyanyuka hivi, anashangaa kushangaa kuna dola zimeanguka hapa chini. Ikabidi kuziokota. Moja kwa moja akajua hizi fedha ni za Jennifer. Ikabidi kumpigia simu na kumwambia kwamba kuna pesa zako umeziangusha hapa ndani. Ingekuwa vyema ukazirudia. Binti akamwambia usijali, kwa sasa nimeshaondoka na ninawahi sehemu. Hivyo naomba unihifadhie, siku inayofuata nitakuja kuzichukua. Basi mchizi akamwambia hamna shida, utazikuta kama zilivyo. Lakini kumbe binti hii yote ilikuwa ni imani tu, anampima mchizi kama mwamba ni mwaminifu au pengine ni tapeli tu. Basi mchizi akawa amefaulu mtihani. Upande wa pili huku Jeni yuko na rafiki yake, ikabidi kumsimulia kila kitu. Akamwambia kwamba leo kipindi natoka pale ndani nilidondosha pesa makusudi kabisa ili kumtega Richmond nijue kama kweli ni mwaminifu au vipi. Sasa leo binti ikabidi kuonana na mchizi, akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, nimegundua una kipaji kizuri sana na hicho kipaji chako kikiboresha utapiga marundo kama yote. Mshikaji akamwambia kipaji changu mimi kiko vizuri, hamna haja ya kuboresha, hebu ngoja kwanza nikuonyeshe. Hamna haja ya kuboresha, hebu ngoja kwanza nikuonyeshe. Sasa binti ikabidi kumzuia pale na kumwambia kwamba mimi simaanishi hicho, mimi namaanisha kitu kingine kabisa. Mimi nilikuwa namaanisha kwamba una kipaji kizuri cha kuchekesha, endapo ukikifanyia mazoezi utapiga hela kweli kweli yani. Bidada akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, unajua una talenti nzuri sana, fungua channel afu kisha fanya komedi zako za kutosha, tupia hapo ndani, utapiga hela kama zote. Mwamba akamwambia oh, sawa, kumbe hata nikifanyia mtandaoni nitapiga hela eh? Unajua mimi nayaweza na naamini kabisa nikifanya mtandaoni nitapata wateja wengi sana. Binti akamwambia hebu tafadhali nielewe basi, mimi namaanisha comedy, simaanishi hicho unachofikiria. Mchizi akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, hilo swala kwa sasa litakuwa gumu, maana kwa sasa napambania familia yangu. Binti akamwambia sawa, ninaelewa, nitakusaidia naila 200,000 umpatie mama yako ili anzishe biashara, lakini pia wewe nitakusaidia kulipa kodi, na isitoshe kama utojari unaweza ukahamia hata pale ndani kwangu, na kuna kazi ndogo ndogo utakuwa ukifanya, na katika hizo kazi utakazokuwa ukifanya nitakuwa nikikulipa naila 200,000 mwisho wa mwezi. Mwamba akamwambia naila 200,000, naila 200,000 naweza nikaingia mtaani tu nikapata lijimamali moja nikalipelekea ulimi kama wote likanimwagia marundo zaidi ya hiyo naila 200,000. Binti akamwambia basi sawa, alafu kwa nini wao uogope magonjwa? Basi sawa, alafu kwa nini wao uogope magonjwa? Haujui namna unavyozilamba zitakuletea kansa mdomoni kwako. Mwamba akamwambia sikiza nikwambie kitu, mimi siogopi magonjwa wala nini, na isitoshe nishapitia vitu vingi sana, kwa hiyo kuhusu magonjwa yanitishi wala nini, ni vitu vya kawaida kwangu. Basi binti akamwambia kwamba sikiliza, mimi sitaki ufanye hivyo, nitakuwa nikikulipa naila 300,000. Vipi, na yenyewe naye ni ndogo au? Mwamba akamwambia sawa, lakini kuna surprise nataka nikufanyie. Binti akamwambia surprise gani? Mwamba akamwambia nataka niilambe. Bidada akamwambia yani wewe una matatizo kweli kweli yani. Basi binti ikabidi kumsimulia kila kitu kuhusiana na ndoa yake. Baada ya kumsimulia, mchizi akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, kuna mwanaume mwenye uwezo wa kuvumilia miaka yote hiyo, hivyo huko alipo anawanyonya tu. Bidada akacheka kweli kweli yani, na akachukulia poa, maana siku zote mchizi amekuwa akimchekesha sana. Basi siku iliyofuata mchizi kabeba mabegi yake, ndo huyo anahamia nyumbani kwa binti. Basi alipoingia hapa ndani, mchizi akamsifia kweli kweli binti kwa kuwa na nyumba nzuri kama hii. Lakini upande wa pili huku mume wa binti anaenjoy penzi na mwanamke mwingine na amfikirii kabisa mke wake. Na mbaya zaidi, mchizi kamdanganya mke wake yuko nje ya nchi kimasomo, lakini mwamba yuko hapa hapa Lagos anaenjoy penzi na mwanamke mwingine. Basi huku ndani kwa Jennifer maisha yakaendelea. Mchizi anachapa kazi kweli kweli yani, anaosha vyombo, anapika, yani binti anajihisi mwenye furaha kuwa na mchizi. Leo asubuhi na mapema mwamba akamwamsha pale na breakfast ya nguvu sana. Basi binti akajikuta polepole anaanza kumpenda huyu mchizi. Sasa mida ya jioni Jennifer karudi kutoka kazini kachoka kwelikweli yani. Basi mchizi kabidi kuanza kumkanda pale miguu. Lakini kipindi mwamba anamkanda bidada miguu inaonyesha wazi binti ana upwiru kama wote, maana kuna miguno fulani hivi akawa anaitoa. Basi mchizi akawa anamtizama tu huku moyoni anajisemea kwamba ipo siku utaingia kwenye 18 zangu, nitakunjunja, hautaamini macho yako. Baada ya time kupita, tunamwona Jennifer akiwa ametembelewa na rafiki yake. Sasa rafiki yake ikabidi kumwambia kwamba Jennifer, hii inaonyesha wazi sasa hivi unampenda sana Richmond. Jennifer akamwambia kiukweli Richmond ananipa furaha kiasi ambacho najikuta naanza kumsahau mume wangu. Basi binti akamwambia sikiza nikwambie kitu, kama Richmond anakupa furaha, naamini anastahili kuwa kwenye maisha yako. Japo ni mwanaume fulani hivyo mambo mengi, lakini mimi nahisi kabisa anaweza akakufaa kwenye maisha yako. Hivyo shogangu, nikwambie kitu, mfikirie mara mbili mara tatu. Huyu ni mwanaume wa kuwa naye na sio kumpoteza.
Basi Jennifer akamwelewa rafiki yake. Sasa upande wa pili huko kwa mume wake anamdanganya huyu mchepuko wake kwamba amepata dharura ya kikazi, hivyo inambidi asafiri mara moja, after hapo nini atawahi kurudi. Binti akamwambia, lakini unajua kabisa mpenzi wangu, tumebakiza muda mfupi tufunge harusi yetu. Kwa nini usingevumilia tumalizane na mambo ya harusi after hapo ndo usafiri? Mwamba akamwambia, inabidi unisamee babe, maana hii ni ratiba ya kikazi, inanibidi niende tu. Basi binti ikabidi kumwelewa mchizi. Lakini kumbe mwamba alikuwa amemmisi mke wake, na hapa anachokifanya ni kumdanganya huyu mchepuko wake ili mradi tu apate nafasi aende nyumbani kwake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mchizi akamsurprise Jennifer. Jennifer akashangaa kweli kweli, yani kuona mume wake amerudi bila taarifa. Sasa Jennifer anawaza atafanya nini, maana ndani yupo Richmond. Basi mchizi kwa furaha sana akamkumbatia mke wake, lakini Jennifer akamkumbatia pale, lakini kichwani ana mambo mengi sana, anajiuliza kitakuwaje huko ndani. Basi mwamba alipoingia hapa ndani akakutana na Richmond. Richmond akamsalimia, habari mkuu. Mwamba akajiuliza huu ni nani? Ikabidi kumuuliza Jennifer. Jennifer akamwambia, mume wangu huyu ni dereva wangu anaitwa Richmond. Richmond huyu ni mume wangu, ndo yule niliokuelezea. Basi Richmond akafurahi kumfahamu mchizi. Mchizi hakutaka kuelewa chochote kile, akamwambia mke wake kwamba ana njaa sana, anahitaji chakula. Basi akatengewa msosi mezani. Akiwa mezani anapata chakula, akamwagiza binti amletee maji ya kunywa pale pamoja na juisi. Binti akaleta. Lakini kama itoshi, mchizi akamwagiza tena kitu kingine. Sasa kipindi anamwagiza binti, Richmond anaumia kweli kweli yani. Na moja kwa moja akawa ameshajua mchizi anamdharau huyu binti, na ndio maana amekuwa mtu wa kumpelekesha sana. Sasa mida ya night, Jennifer akiwa na mpenzi wake chumbani hapa, mwamba akataka wanyanduane. Jennifer akawa anamkatalia pale. Kipindi mchizi anafosi, mara ghafla Richmond akaingia. Mwamba akashangaa, wewe nani amekuruhusu kuingia chumbani kwangu bila hodi? Mshikaji akamwambia, nimekuja kutaka kujua kama kuna kazi nyingine mnipatie, maana nahitaji kwenda kulala. Binti akamwambia hakuna kazi yoyote. Mwamba akamwambia una uhakika bosi? Mchizi akamwambia sikiza nikwambie kitu, kama kazi zote zimeisha, naomba uchukue hivyo viatu vyangu hapo ukanisafishie. Basi mchizi akachukua vile viatu, kisha akamwambia mwamba kwamba hivi viatu mbona ni visafi tu bosi, havina haja ya kusafishwa wala nini. Mchizi akamwambia hivyo unajielewa, nimekuambia chukua hivyo viatu kavisafishe na usitaki kabisa uniulize maswali. Basi Richmond ikabidi kusepa. Kipindi anaondoka akageuka na kumwambia, lakini bosi, hivi viatu naweza nikavisafishia tu hapa hapa. Mchizi akamwambia hivyo kijana, uko sawa kweli? Kwa unataka ugande hapo, ushuhudie mimi na mpenzi wangu tukipelekeana moto, si ndio eh? Mchizi ili swala lilimuuma sana. Basi kinyonge ikabidi tu asepe zake. Sasa alivyosepa, mchizi ikabidi tena kumbambia pale mke wake. Mwisho wa siku mwanamke ikabidi kumkwepa na kumwambia kwamba samahani babe, nahisi kiu sana, naomba nikanywe maji nirudi afu tufanye hicho unachotaka. Basi mchizi ikabidi kumruhusu pale. Binti moja kwa moja akatoka akaja huku jikoni. Moja kwa moja binti alijua kabisa huku jikoni atamkuta Richmond. Kweli mchizi alikuwa huku kapaniki kweli, yani anaumia kwa kumkuta binti anataka kufanya kile alichokifanya. Basi binti ikabidi kumuomba msamaha Richmond na kumwambia kwamba kiukweli mimi sikujua kama angerudi kwa wakati huu, maana mimi mwenyewe amenishtukiza. Hivyo naomba unisamehe sana Richmond. Jennifer akamwambia kwamba kiukweli hapa jikoni nimekuja kuchukua maji tu na kuzungumza na wewe, hivyo naomba niondoke, maana nikiendelea kuchelewa hapa anaweza akaja huku jikoni. Mwamba akamwambia kwa hiyo unarudi tena chumbani kwako? Binti akamwambia yes, unafikiri nitaenda wapi? Inabidi nirudi tu chumbani kwangu. Hii kauli ilimuuma kweli kweli Richmond. Akaona kabisa mwanamke anayempenda ndo yule anaenda kuliwa. Jennifer alivyorudi chumbani, mume wake akafosi pale, anataka apewe tunda la katikati. Bidada ikabidi kumgomea na kumwambia jisikii vizuri. Sasa mwamba alivyoona mke wake anamgomea, akawaka kwelikweli yani. Akamwambia anajua kabisa humu ndani kuna kitu kinaendelea. Haiwezekani yule mwamba yuko humu ndani na mimi namjua vizuri. Mara kibao nimekuwa nikimfuatilia mtandaoni. Mara kibao nimekuwa nikimfuatilia mtandaoni. Ni comedian mzuri sana. Haiwezekani aache kazi yake aje kukaa humu ndani eti afanye kazi za ndani. Hii inaonyesha wazi yule sio dereva wako tu, yule ni mwanaume wako. Binti akamwambia, sikiliza nikwambie kitu mume wangu, yule ni dereva wangu kabla hajafanya hicho ambacho unakiona, na hata hicho anachokifanya mimi ndo ndiye mshauri afanye. Hivyo nakuomba mume wangu usimfikirie vibaya. Basi mchizi kabidi kumuelewa mke wake, akamwambia kwamba nimekuja hapa Nigeria, kuna mzigo nilikuja nao, lakini umekamatwa bandarini, hivyo kuna pesa kadhaa nahitaji ili nisaidie kuutoa ule mzigo, maana ni kodi inayodaiwa na anadaiwa kama ni hela milioni 10. Basi binti akamwambia, usijali mpenzi wangu, nitakupatia hiyo pesa. Mwamba akafurahi kusikia hivyo. Sasa leo Richmond katoka na Stanley. Wakiwa hapa mchizi anamsubiria Stanley aje ili wasepe zao, akaja huyu mwamba hapa rafiki yake na Richmond. Sasa akiwa anapiga stori mbili tatu, mchizi akaja. Alivyokuja huyu rafiki yake na Richmond akamuita huyu mwamba kwamba Papa Amanda, kumbe unapatikana mtaani hapa. Mchizi akashangaa.
Akamwambia wewe vipi? Mimi sio Papa Amanda bana, unanifananisha nini? Mshikaji akamwambia hapana, Papa Amanda mimi nakujua mwanangu. Sasa umekuja hiki kitaa huku unazuga. Sasa Richmond ikabidi kumuuliza, mwanangu, unafahamiana na huyu mtu? Mchizi akamwambia ndio, huyu ni Papa Amanda, mimi namjua vizuri kabisa na tunaishi naye kule kitaani kwetu. Mwamba akamwambia sikiza nikwambie kitu, we kijana acha kunishobokea, mimi sikujui au unijui. After hapo nini, Mwamba akaingia zake kwenye ndinga. Basi Richmond ikabidi kuwasha gari pale ili wasepe zao. Mwamba ikabidi kuwaaga na kumwambia, oya Papa Amanda umenikana, sio mbaya mwanangu, tutakutana tu kitaa. Sasa yule mchizi alivyotoka pale ikabidi kumpigia yule mchepuko wa Papa Amanda na kumwelezea kila kitu. Akamwambia kwamba mwanaume wako hajasafiri wala nini, nimekutana naye hapa mitaa ya kati. Bidada akashangaa, akamwambia una uhakika na unachokisema? Akamwambia ndiyo, mimi nina uhakika na kuna rafiki yangu mmoja hivi ndo dereva wake, hivyo kama uamini mimi nitawasiliana na yule mtu, nitakupeleka mpaka anapoishi. Basi mchizi hakuishia hapo, ikabidi kumpigia Richmond na kumwelezea kila kitu. Akamwambia kwamba huyo mwamba uliokuwa naye mimi namjua vizuri kabisa, na isitoshe ana mademu wengi sana, na mwezi uliopita kuna demu wake mmoja akamaliza kujifungua na mtoto wao anaitwa Amanda, na ndio maana ile siku nilipokutana na nyie nilimuita Papa Amanda. Richmond akashangaa sana, akaambia una uhakika na unachokisema? Mwamba akamwambia ndio, mimi nina uhakika, na isitoshe nitakuja nikuonyeshe demu mwingine anaishi naye. Mchizi baada ya kumaliza kuongea na Richmond akamtumia huyu bidada picha. Sasa hizi picha ambazo bidada akatumiwa ni picha ambazo Mwamba yuko viwanja, yuko na wanawake wengine. Binti hakuamini macho yake, alijikuta analia kwa uchungu. Basi mchizi hakuishia hapo, ikabidi kumtumia Richmond pia picha ambazo mchizi yuko viwanja anakula bata na maraya kama wote. Richmond akashangaa kweli kweli, yani huyu mchizi amekuwa akimdanganya mke wake mara zote kwamba ameenda nje ya nchi kimasomo, lakini pia yuko huko kibiashara. Kumbe mwamba alikuwa hapa hapa nchini na anakula bata na wanawake wengine. Sasa Richmond hakutaka kulaza damu, ikabidi kumtumia picha binti na kumwelezea kila kitu. Sasa binti akiwa ameketi hapa na mshikaji akamwambia kwamba kwa hiyo hichi ndicho ulikuwa umeenda kukifanya, si ndio eh? Unanidanganya huko nje ya nchi kimasomo na unapambana pia na biashara zingine, lakini kumbe ulikuwa hapa hapa nchini na kuna mwanamke umeshazaa naye na mna mtoto anaitwa Amanda, na isitoshe kuna mwanamke mwingine upo naye unataka kumuoa. Kwa hiyo umekuja kunidanganya kwamba mzigo wako umekamatwa bandarini ili nikupe pesa ukafanyia harusi yako, si ndio eh? Papa Amanda akakataa, akamwambia hapana, huyo sio mimi na hata hao wanawake mimi siwatambui kabisa. Binti akamwambia sikiza nikwambie kitu, mimi sio mjinga, ninaelewa nini ninachokifanya, na hata aliyoko kwenye hii picha ni wewe, na unaonekana kabisa ukiwa unakula bata na wanawake wengine. Sasa kipindi anaendelea kuongea pale, Richmond akaingia. Papa Amanda alivyomuona Richmond akanyanyuka kwa hasira sana. Bidada akamwambia, sikiza nikwambie kitu, usisubutu kufanya chochote kile na usisubutu kunyanyua mkono wako kumpiga Richmond. Sikiliza, kusanya kila kilicho chako, toka ndani kwangu, maana huyu Richmond ni mwanaume wa thamani sana kwenye maisha yangu kuliko wewe takataka. Sasa mshikaji akachukia sana kwa haya maneno ambayo bidada amemwambia. Sasa Richmond akamwambia, sikiza nikwambie kitu kipenzi, usihangaike sana kutumia wino mwingi, hebu songea pembeni hivi nikuonyeshe kazi. Akamwambia, oya mwanangu we, mimi najua hata nguo zilizoko humu ndani kakununulia huyu mwanamke, hivyo humu ndani utoki na chochote kile, nyanyua kongoro zako utoke. Mwamba akamwambia, wewe ni nani? Mshikaji akamwambia, sikiza nikwambie kitu, mimi ni mafia, nitakutoa humu ndani usipotaka. Mchizi akamwambia, huwezi kunitoa. Basi Mwamba akamwambia, okay, siwezi ngoja nikuonyeshe. Mshikaji akamburuza mshikaji na kumsukumiza nje na kumwambia kwamba asirudie tena kukanyaga hapa, kisha akafunga mlango. Cheki Mwamba alivyomaliza kumtimua mwenzake, yani ana tambo kama zote. Yani Mwamba anajisifia kweli kweli yani na kujiona yeye ni kidume. Basi baada ya hapo mchizi alivyotimuliwa moja kwa moja karudi huku kwa mchepuko wake. Sasa alivyofika huku hakujua kwamba huku napo mambo yameshaharibika. Bidada alivyomuona tu akamwakia na kumwambia kwamba hamtaki tena ndani kwake. Sasa huyu mchizi kumbe ni mtu wa kufugwa tu. Kule alikuwa anafugwa, huku pia alikuwa anafugwa. Bidada akamkusanyia kila kilicho chake kisha akamtimua ndani kwake. E bana, mchizi aliumia kweli kweli yani. Amejikuta amekuwa bwana fisi. Alitamani kula shughuli ya kule, akaona anachelewa, akawahi kuja kula huku. Huku napo alipokuta amemaliza kula, kurudi kule, kule tayari amemaliza kula. Hivyo amejikuta amekosa kote kote. Huku kwa Jennifer pamoja na Richmond, ebana, wameamua tu kuyamaliza na kila kitu kimekuwa sawa. Yani inamaanisha binti kaamua kumweleza tu ukweli Richmond kwamba anampenda sana. Richmond naye ameamua kumweka wazi binti, yeye pia anampenda na yuko tayari kuachana biashara zote alizokuwa anazifanya. Kwa sasa anampenda kuliko chochote kile. Basi binti akamwambia, usijali baba, mimi ni wako na kupenda kuliko chochote kile. Hivyo chochote unachotaka sema, nitakupatia, ila sitaki tu nisaliti.
Richmond akamwambia mama, mimi kwako nimefika, na mimi kama baba nitapambana nihakikishe na kuheshimisha mke wangu. E bana, hawa wawili penzi limekolea, penzi limepamba moto, na kuanzia sasa ni Mr and Mrs. E bana, huu mzigo ulikuwa mtamu kweli kweli yani, lakini Waswahili wanasema kwamba hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Kwa leo tunaishia hapa wanangu, lakini pia kabla hujaondoka usisahau ku-subscribe, ku-like, ku-comment pamoja na kushare, kisha bofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku.